Kuna kushindwa kwa kuangukia mbele. Kwa hiyo inawezekana sasa wewe umeshindwa kwa kuangukia nyuma, aidha umeshindwa kwa kuangukia mbele. Mungu anataka kusema nini na wewe sasa unayenitazama kokote kule duniani? Haleluya! Kushindwa maana yake ni ile hali ya kutokufikia lengo uliolikusudia. Kushindwa maana yake unashindwa kufikia lengo, au ni mambo kwenda kinyume na ulivyotarajia, ni kushindwa. Aidha ni kuharibikiwa kabisa, aidha ni kuharibika kwa lengo. Maana yake ni kwamba unashindwa kabisa kuendelea, hapo hapo unapoishia ndo hapo hapo. Maana yake kushindwa wakati mwingine ni hali ya kuishiwa nguvu kuendelea mbele. Maana yake tunasema mtu ameshindwa. Haleluya. Au ni ile hali ya wewe mtu kutokufanya tofauti, unafanya tofauti na ulivyotakiwa kufanya, au unaenda kinyume na ulivyoagizwa kufanya, au kinyume na makatazo. Tunasema sasa huku kunaitwa kushindwa. Sasa mimi ujumbe nauleta kwako ni kushindwa kwa kuangukia mbele. Haleluya. Sasa hebu ngoja tuangalie mfano kwenye Biblia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Tumuone mtu mmoja ambaye kwenye Biblia alishindwa kwa kuangukia mbele. Biblia inasema hivi: tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Waisraeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni mkawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipasha habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona analeta hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli walikuwa watu 1,100,000 wenye kufuta upanga na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta upanga. Lakini Lawi na Benjamini hakuwa na hesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Neno hili likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusi uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya ujichagulie moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwambia Daudi, akamwambia, Bwana asema hivi, jichagulie upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 ya kuanguka mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu za uharibifu katika mipaka yako yote, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yako yote. Haya basi ufikiri ni jawabu gani nimrudishie aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Haleluya! Pendwa mtazamaji unayenitazama na kunifuatilia kokote kule duniani, naleta habari hizi za ajabu sana, kushindwa kwa kuangukia mbele. Tunamwona mtu maarufu sana kwenye Biblia, katika nyakati zile, aliyeondoka duniani akiwa ameacha legacy kubwa sana duniani. Lakini kuna makosa aliyoyafanya. Kila mtu ana maeneo dhaifu na ana maeneo yenye nguvu. Sasa Daudi, mojawapo ya kosa alilolifanya, alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni mtu aliyemtegemea Mungu sana, alikuwa ni mcha Mungu mno. Sasa Mungu alimshindia katika maadui zake kote alikokwenda. Ikafika wakati Daudi akazoelea, akaona sasa ameshakuwa kila anayeinuka mbele zake anapiga na angamiza. Sasa siku moja sasa umefika wakati anatakiwa kwenda kupigana vita, ameshazoea kwamba Mungu ni wa siku zote tu, kwamba amemkuwa anamshindia, lakini akaona hana haja sasa ya kumtegemea Mungu tena. Biblia imesema shetani akasimama juu ya Israeli ili kumshawishi Daudi awahesabu wana wa Israeli. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni kosa, maana kilionyesha kwamba Daudi sasa anataka kutegemea wingi wa jeshi, sio kumtegemea Mungu tena. Kama ambavyo inaweza kunatazama sasa, mambo mengi umekuwa unaenda, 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 umefika mahali ambapo sasa humtegemei Mungu tena. Kabla ya zamani ulikuwa huwezi kufanya jambo bila kuingia kwenye maombi, bila kumwomba Mungu sasa kwanza. Lakini sasa umefika mahali ambapo umezoea. Sasa unaweza ukafanya mambo huhitaji hata kuomba, kumuuliza Mungu. Ndio kilichomtokea Daudi. Sasa shetani akamshawishi ahesabu. Sasa kamanda wake wa jeshi anaitwa Yoabu ndiye aliyepewa kazi ya kusimamia hiyo kazi. Yoabu akashtuka akasema, haijawahi kutokea jambo hili katika Israeli. Wakati wa kwenda kupigana vita, mfalme aitishe sensa, ajivune kwamba na wanajeshi wengi. Kwa hiyo hata akishinda atajua ni kwa sababu ya wingi na ukubwa wa jeshi. Mnakumbuka hata Gideon, Mungu alipomuita aende kuwapiga Wamidiani, kulikuwa na jeshi, majeshi ya maelfu ya watu. Mungu akamwambia Gideon, watu hawa siwezi nikawatumia kuwapiga Wamidiani, mtajivuna, punguza. Kwa hiyo kutoka majeshi ya watu karibu jeshi la watu 32,000 wakapunguzwa wakafika watu 300. Mungu akasema kwa hawa nitapiga Midian kama mtu mmoja, ili mwisho wa siku mtakaposhinda mjue ni mimi niliyewasaidia. Haleluya. Sasa Daudi yeye akakubalia, hakushituka, hakujua kwamba tayari kumbe ni shetani amechochea hilo wazo. Umeona? Akafanya ile sensa. Yoabu akamuonya, lakini Daudi bila sema neno la mfalme likawa na nguvu. Sasa alipomaliza kuhesabu wale watu wa kupigana vita, nabii wa Bwana anaitwa Gadi akamtokea, akamwambia, Bwana amekasirika sana kitendo ulichokifanya. Sasa kuna mambo matatu yako mbele yako. Kuna adhabu. Sikiliza, kuna dhambi ambazo unaweza ukazifanya Mungu akasamehe, lakini madhara huwezi ukayaepuka. Sasa naona hapa Daudi anatokewa na nabii wa Bwana aliyekuwa anawakilisha maslahi ya Mungu katika taifa la Israeli. Akamwambia, umekosea. Sasa kuna uchague adhabu za aina tatu. Cha kwanza kabisa, miaka 3 ya njaa katika nchi. Miaka 3. Mtalima havilimiki, mtapanda hamtavuna. Miaka 3 ya njaa. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Ameambiwa chague mambo matatu, moja katika hayo matatu. Jambo la pili akaambiwa hivi, miezi 3 ya kuanguka mbele za maadui zako. Maana yake unakuta maadui wanainuka, unapopigana vita Mungu hayuko pamoja na wewe. Unapigana wewe kama wewe, Mungu anakutazama, amekaa kimya, anakuangalia. Maana tunataka kutegemea nguvu zako wewe. Mungu anakaa kimya. Haleluya. Miezi 3. Adhabu nyingine akaambiwa siku 3 Za ugonjwa wa tauni katika nchi. Ugonjwa wa tauni. Sasa ugonjwa wa tauni ilikuwa ni miongoni mwa magonjwa ya laana katika nchi. Daudi alipoambiwa hivyo kwamba Gadi anamwambia, niambie sasa, nipeleke jibu gani kwa Mungu aliyenituma? Niambie. Swali, unanitazama sasa, wewe ungelikuwa umefanya kosa, halafu Mungu akakwambia, pengine wewe ni baba wa familia, una watoto, eh? Pengine wewe ni kiongozi wa jamii sehemu husika ulipo unanitazama, Mungu akakwambia kwa kosa ulilofanya, chagua moja katika hayo matatu. Miaka 3 ya njaa kwenye nyumba yako, hata ukipata mshahara hata uwezo wa kununua hata kilo moja ya mchele huwezi, ni njaa. Nakumbuka kama ni njaa ambayo Mungu ameruhusu, hata ungelikuwa na pato, una mshahara kiasi gani, hata kama ungelikuwa unapata pesa kiasi gani, haziwezi kufanya chochote, maana si mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe. Halafu anaambiwa miezi 3 ukimbie mbele za maadui zako, unafukuzwa. Mungu amekaa kimya, sio mtetezi wako tena. Lakini aidha siku 3 za ugonjwa wa tauni, nakuta mapere mwili mzima, wewe na watoto wako, kwa sababu ya kosa ulilofanya. Wewe ungechagua adhabu ipi? Bila shaka wengi tungesema mimi nachagua siku 3 za ugonjwa wa tauni. Wengi tungechagua hivyo. Lakini Daudi alikuwa ameshindwa. Lakini Daudi akachagua kushindwa kwa kuangukia mbele. Somo langu nafundisha kushindwa kwa kuangukia mbele. Haleluya. Mnajua mtu aliyeanguka nyuma, akianguka mweleka kurudi nyuma huwa anakata tamaa tena na lana, anasema yani ni siku mbaya kweli. Kwa hiyo kama ilikuwa na safari, anaona ni siku ya mikosi, anarudi. Lakini aliyeangukia mbele anakunguta mavumbi, anaendelea na safari. Hiyo ndio tofauti yake. Aliyeangukia nyuma anakata tamaa, anaona hii safari ndio mwisho, anageuka, anarudi nyumbani. Lakini aliyeshindwa kwa kuangukia mbele, yeye anakunguta mavumbi, anasonga mbele. Haleluya, haleluya. Umeona tofauti yake? Daudi akasema hivi, nimeshikwa katika mashaka makubwa sana, nimeingia katika mashaka, nashindwa nichague lipi katika haya matatu. Unajua Daudi alichokichagua? Akachagua kuangukia mbele. Akasema hivi, mimi nachagua kuanguka katika mikono ya Bwana Mungu aliye hai, kwa sababu najua yeye ni Mungu wa rehema, anayesamehe, anayegairi mabaya. Ni Mungu ambaye upendo wake ni wa ajabu sana. Haleluya, haleluya. Akisamehe anasahau. Daudi akasema ninaanguka katika mikono ya Bwana Mungu aliye hai. Unaona? Akaanguka kwenye mikono ya Mungu, maana yake alishindwa kwa kuangukia mbele. Naona sasa kilichoendelea. Mungu akamwambia Gadi, kampelekea ujumbe Daudi, ni kweli nimesamehe watu wangu, lakini Mungu aliachilia adhabu ya tauni siku 3. Pamoja na kwamba Mungu aliona kule kuanguka kwa Daudi, lakini maana yake ni kwamba Mungu angeliweza kuruhusu adhabu ile ya kwanza ya miaka 3 na njaa. Mungu akaruhusu ile adhabu ya siku 3 za ugonjwa wa tauni. Maana yake inawezekana kwenye maisha kuna makosa mengi sana umeyafanya, kuna kushindwa kwingi ambako kumekupata kwenye maisha yako. Kwa kweli kuna ajali nyingi sana za maisha ulizosababisha. Kuna machukizo makubwa sana ambayo umefanya. Hata tunavyoishi mpaka sasa ni neema ya Mungu. Hukuwa na sifa kuendelea kuishi kwa maisha unayoishi, kwa machukizo unayoyafanya. Una sifa gani za Mungu kukuacha hai wewe? Una sifa gani kwa mambo unayoyatenda? Hatunatenda kwa siri. Una sifa za kuishi? Ni huruma za Bwana. Maanake Mungu amekuacha kwa sababu ya upendo wake. Sasa habari njema ni kwamba inawezekana sasa umekwisha kuanguka kwenye mweleka.
Na huwezi kutoka mahali hapo. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, ninahisi kabisa Mungu hanisikii tena. Unaona, amekata tamaa kabisa kwamba anaona hata akiomba Mungu hasikii, anaona Mungu hamwangalii tena. Sasa inawezekana wewe umefika hapo kabisa, umefika mahali ambapo unaanza kuwaza kwamba yale uliyoyafanya nyuma na maisha unayoyaishi ni matokeo ya makosa uliyoyafanya. Sasa mimi ujumbe wangu nasema, shindwa kwa kuangukia mbele. Haleluya, haleluya. Shindwe kwa kuangukia mbele. Siku ya leo Mungu amenituma kwako, amenituma kwako sasa unayenitazama kokote kule duniani, kushindwa kwa kuangukia mbele. Haleluya, haleluya. Sasa kitabu kile cha Mika, kitabu cha nabii Mika sura ya 7 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Umeona? Huyu ni nabii Mika anasema hivi, usifurahi juu yangu, e adui yangu, maana niangukapo nitasimama tena. Unajua, kushindwa na kushinda ni kazi ya ndani. Narudia tena, kushindwa na kushinda ni kazi ya ndani. Kwa lugha rahisi ni hivi, ni kazi ya mtazamo wa ndani. Kazi ya mtazamo wa ndani ndio inayoamua kwamba hapo ulipo uishia hapo hapo, au hapo ulipo ukungute mavumbi usonge mbele. Sasa huyu anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, maana ninapoanguka ninaanguka kwa kuangukia mbele. Usizani kwamba e adui yangu, unapoona nimeanguka leo ukashangilia ukajua ni mwisho. Mtazamo wangu nikianguka leo, yaani ninapoanguka mimi nimeshindwa leo, ni ngazi ya kupandia kuelekea kwenye ushindi. Haleluya! Maana yake huyu ni mtazamo, mtu anayeongozwa na mtazamo chanya, ambaye yeye anahesabu anaposhindwa kwenye maisha, hahesabu ndio mwisho wa maisha yake, hahesabu kushindwa kwake ndio hatima ya maisha yake inaishia hapo. Umeona? Hapana. Inawezekana umekuwa unafanya biashara, biashara zinakufa. Umekuwa unaanzisha mradi unakufa. Umekuwa unafanya hiki hakiendelei. Sasa umefika mahali ambapo unasema mimi bora niache tu, Mungu mwenyewe abaki anajua jinsi ya kulitunza. Lakini kuna mtu mwingine ana mtazamo tofauti. Yeye anaona anapokuwa anashindwa kufikia lengo, anatafuta kitu cha kujifunza. Anajua maisha ni safari ndefu. Unawezaje ukahesabu kushindwa kwako kama daraja, kama daraja au ngazi ya kupandia kwenda hatua nyingine? Haleluya, haleluya. Fuatilia watu wengi sana waliofanya mambo makubwa duniani, wakaondoka duniani wakawa wameacha legacy, wameacha alama kwenye vizazi vyao. Ni watu walioshindwa sana, lakini hawakukubali kushindwa kama ndio mwisho wa maisha yao. Walishindwa kwa kuangukia mbele kama Daudi. Haleluya, haleluya. Watu wengi walioleta mapinduzi, waliofanya mambo makubwa, pamoja na kwamba wamekufa, lakini wangali hai kwa walioyafanya, walishindwa sana, na kule kushinda kukawapa uzoefu wa kufanya vizuri mwisho wa maisha yao. Haleluya, haleluya. Sasa ngoja nikupe ushuhuda mmoja ambao huo ushuhuda nimewahi kusikia kule Marekani. Kulikuwa na kampuni moja ambayo ile kampuni walikuwa wanatafuta dereva wa kuendesha malori ya mizigo. Kwa hiyo wakatangaza kufanya usaili, watu waende kwenye interview kwa ajili ya kumpata dereva atakayekuwa anaendesha magari ya mizigo. Wakaomba wengi, wakaenda wengi sana. Umeona? Unajua kilichotokea? Wale waliokuwa wanaendesha ile interview wakawa wanamuuliza mmoja mmoja, anaingia mmoja mmoja, wanamuuliza, wewe umewahi kusababisha ajali mara ngapi? Unaona cha ajabu, wote wakanasema mimi sijawahi kusababisha ajali. Anaingia mwingine tunasema toka, tamuita mwingine. Anaingia mwingine tena, akiuliza hilo swali anasema mimi sijawahi kusababisha ajali. Kwa asilimia kubwa wakasema hawajawahi kusababisha ajali. Akaingia mtu mmoja, yeye akasema kwa kweli mimi nimesababisha ajali nyingi sana barabarani, lakini mpaka sasa ninao uzoefu mkubwa sana barabarani sana. Unajua kilichotokea? Wale waliojibu wakadhani wao wamejibu sahihi, wakashangaa hakuna aliyechaguliwa. Wale watu wa ile kampuni wakasema huyu aliyesababisha ajali ndio tunamtaka. Ndio wakamchukua sasa akawa dereva, kwa sababu maisha yamejaa vipindi mbalimbali vya mabadiliko. Kuna kupanda na kushuka. Kwa ndani ya kushindwa unajifunza. Haleluya, haleluya. Unajifunza kwamba hapa nimefanya kitu gani, ni wapi nilipokosea. Kuna kushindwa kunamwezesha mtu kuwa bora zaidi. Cha msingi ni mtazamo ulio nao juu ya hali unayoipitia. Mtazamo wako uko ukoje? Ndio maana wewe anasema usifurahi adui yangu ninapoanguka mimi. Mtazamo wangu mimi sio kushindwa kwa kuangukia nyuma, nitainuka tena. Haleluya, niangukapo nitainuka tena. Lakini kwenye Biblia katika kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka Mtakatifu sura 15, ukisoma ule mstari wa 11 mpaka 32 utakutana na kisa kizuri sana cha baba mmoja aliyekuwa na watoto wawili wa kiume. Sasa wale watoto walikuwa wako pale, baba ni tajiri, ana mali. Haleluya. Sasa kaka ana mdogo wake. Sasa yule bwana mdogo akamwambia baba yake, mzee, nipe cha kwangu mimi nijiondokee, tumalizane. Kwa sababu kwa desturi za Wayahudi ziko hivi, watoto wa kiume hawaruhusiwi kuondoka kwenye boma la baba yao mpaka baba yao amekufa wamemzika. Lakini kabla baba yao hajafa huwa anagawa ulisi kwa watoto wa kike na wa kiume. Haleluya. Ila wale watoto hawaruhusiwi kuondoka pale mpaka wamemzika baba yao. Kwa hiyo yule mtoto kuomba ulisi, sehemu ya ulisi, alikuwa yuko sahihi, lakini alikuwa anafanya kitu ambacho ni kabla wakati wake, kabla wakati. Sasa baba kwa kuwa anajua mtoto ni haki yake, akampa sehemu ya ulisi, akaenda. Kwa sababu hajawa na uzoefu wa maisha, hajawahi kupitia changamoto, akajua maisha na pande mbili. Yule kijana alipoenda, maandiko yanasema kaenda nchi ya mbali, akaanza kutapanya. Alilala kwenye hoteli za nyota 5 kama wakati huu, ana hela. Akaanza kuzini, fanya uasherati na wanawake aliowapenda, kila aliyemtaka, kwa sababu ana hela alikubali. Umeona? Akala alichokipenda, akatembea magari ya hama wakati ule ya kifahari, anatapanya, anatapanya, anatapanya. Mwisho wa siku akajikuta pesa zote zimeisha. Akaanza kutafuta vibarua. Ukisoma pale unaona akaenda kutafuta kibarua kwa mkulima mmoja na mfugaji wa nguruwe. Akaana tamani kujishibisha kwa yale chakula kile ambacho sasa nguruwe wamekiacha. Na unajua nguruwe huwa anapokula hachagi kitu. Lakini nakuta anaanza sasa ananyangana na nguruwe.
Wakati baba yake ni tajiri, kule amebaki kaka mkubwa peke yake mmoja. Yale maisha yakampiga. Inawezekana na wewe umepigwa kama yule kijana. Maisha yako ulikuwa na mafanikio sana, umeona, ukatapanya kwa uasherati. Mungu alikupa neema ukapata mtaji, pengine uliachiwa fedha na wazazi wako, umepewa mtaji, badala ya kuendeleza unafanya anasa. Sasa umeishiwa kila kitu, umebaki ni omba omba, kushindwa kwa kuangukia mbele. Haleluya, haleluya. Unajua kilichotokea? Bibi nimesema yule kijana akazingatia moyoni, akawaza. Siku zote mtu ambaye yuko hai, ana akili timamu, huwa siku zote lazima afanye tathmini ya maisha yake. Ukae utafakari, nini hatima maisha yangu kwa mwendo huu, kwa maisha haya ninasogea au napiga maktai? Lazima uwaze, fanye tathmini. Huyu kijana maandiko anasema akazingatia moyoni, akakaa akatafakari, akasema hivi, kule nyumbani amebaki blaza kule, kaka na baba na watumishi. Sasa ya nini ninatabika hivi? Nakula makombo ya nguruwe. Alikuwa hawezi kwenda saluni, maanake bila shaka kama nywele ishakuwa kama mvuta bangi, inawezekana hata bangi alivuta. Akasema sasa nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia mambo mawili. Baba, nimekosa juu ya mbingu, yani kwa Mungu aliye hai aliyenileta duniani na mbele yako, sistahili kuitwa mtoto wako tena. Naomba nimerudi, usiniite mtoto, naomba nifanye niwe miongoni mwa watumishi wako. Umeona hiyo toba? Umeona huko kuangukia mbele huko? Yule kijana aliweza kusema, angeweza kusema sasa kule na kitu gani tena? Nimeshachukua cha kwangu, bora nijinyonge tu, bora nife tu. Angeweza kuamua anywe sumu afe, lakini akashindwa kwa kuangukia mbele. Akasema narudi kwa baba. Aliporudi baba akamkumbatia alipomwona, akasema mwanangu alikuwa amekufa, sasa yu hai, alipotea, sasa ameonekana. Yule baba akaagiza afanyiwe vitu vikubwa sana vitatu au vinne. Cha kwanza kabisa akaambiwa atafutiwe vazi. Vazi maana yake ni kwamba akavikwa vazi jipya. Haleluya! Wokovu ni vazi, na vazi lenyewe inaitwa vazi la utakatifu. Haleluya! Unapozingatia moyoni ukaona maisha uliyoishi ni maisha ambayo yako kinyume na Mungu, ukiangalia kwa kweli imekuwa chukizo unayoyafanya, lakini huwezi kutoka hapo. Unazingatia moyoni, unasema Mungu ni wa rehema. Yule baba alikuwa ni mfano wa moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ulivyo, mtu mwenye dhambi anapozingatia kaja kwake, Mungu anamkumbatia, anamuosha dhambi, anamvika vazi linaloitwa utakatifu. Haleluya! Kwa hiyo ninakualika, ipo vazi na kungoja, vazi la utakatifu. Yule baba akaamuru yule mtoto wake avikwe vazi. Jambo la pili, akaambiwa anatakiwa avalishwe pete kidoleni. Pete wakati ule walikuwa wanavalishwa watoto ambao sasa ni wale wana, ni walisi. Alikuwa aweza kavalishwa mtumwa, mfanyakazi. Kwa hiyo kile kitendo cha yule mtoto kuvalishwa pete ilikuwa ni ishara kwamba baba anamrudisha kuwa nafasi yake kama mtoto, kama mlisi. Umeona moyo wa Mungu ulivyo huu. Lakini akaambiwa huyu avalishwe viatu miguuni. Viatu tafsiri yake maana yake ni kwamba sasa ni kwenda kuambia wengine habari za Yesu. Umeona? Habari za wema wa Mungu, habari za uaminifu wa Mungu. Viatu. Haleluya. Jambo la nne, yule baba kaamuru achinjiwe ndama, akafanyiwa sherehe. Kwa hiyo tunaona hizo ni hatua nne za imani za mtu ambaye ameamua kushindwa kwa kuangukia mbele.
Ameamua kumrudia Mungu kwa dhati. Unapoamua kurudi kwa Yesu kisawasawa kwa toba ya kweli, hivyo vitu vinne Yesu anavifanya kwako. Jambo la kwanza, anakuvika vazi jipya, anakuvika vazi la utakatifu, vazi la haki. Jambo la pili, maana yake ni kwamba unakuwa ni mwanaye, unarudishiwa hadhi kama mlisi, kama mlisi pamoja na Kristo. Haleluya, haleluya. Wewe unakuwa sio mtumwa tena wa dhambi na shetani. Kwa hiyo shetani anakosa uhalali wa kukumiliki, maana unayo pete isiyoonekana, lakini kuonyesha kwamba umeingizwa kwenye agano la urithi. Lakini pia wewe sasa ukishakuwa mwana, unalo jukumu la kwenda kuambia wengine habari za uaminifu wa Mungu, habari za wema wa Yesu Kristo anavyotenda, anavyosamehe dhambi. Haleluya. Wewe unavikwa viatu, naanza kupeleka habari njema. Kama mnavyoona mimi naleta habari njema za Yesu kwako, naleta habari za tumaini kwako, kwa wewe ambaye umeanguka, uko kwenye mwereka wa maisha machafu, maisha maovu. Inawezekana umeanguka kiuchumi, umeanguka kiimani. Ulikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini umekwisha kuanguka kwenye dhambi ya zinaa, huwezi kwenda mahali popote tena. Yaani ulikuwa ni mwaminifu sana, mpenda Mungu mno, umeacha, umeanguka. Nimetuma kwako, shindwa kwa kuangukia mbele. Amka, kung'uta mavumbi, songa mbele. Utafanyiwa sherehe. Akachinja ndama aliyenona. Maana yake ni baraka hizo. Hiyo ni hatua sasa ya Mungu anakubariki. Kwa hiyo unapokuwa umekuja kwa Yesu, kwa hiyo kuna hatua. Cha kwanza unavikwa vazi, cha pili unahalalishwa sasa, wewe ni mwana wa Mungu kihalali na ni mrithi pamoja na Kristo. Lakini pia unapewa neema na mamlaka ya kuhubiri habari za ufalme wa Mungu kwa wengine. Lakini pia lazima Mungu akubariki, utakuwa na maisha ya utele. Haleluya. Huyu kijana alishindwa kwa kuangukia mbele kabisa. Umeona? Lakini pia tunachoweza kuangalia kingine, huyu mwana mpotevu huyu alikuwa anawakilisha watu walioko duniani ambao kwa kweli wamekuwa wametoka mikononi mwa baba yao, wamemwacha Mungu wa kweli, wanatapanya. Kama sasa hivi unaona watu wanaishi maisha ya anasa. Maona watu sasa hivi mmeingia mpaka kwenye madhabahu za kichawi, madhabahu za wakuu wa giza, madhabahu si zinazotoa kafara, pate mali vinavyoonekana, vitu vinavyopita. Watu nataka mwe na ufahari. Watu wako tayari kuua, kutoa kafara, kuangamiza watu kwa ajili ya vitu vinavyopita. Mbona huyu kijana vyote vikapukutika. Mali ulizo nazo utaziacha, pesa ulizo nazo utaziacha, kile ulicho nacho unachojivunia, kiburi ulicho nacho, siku moja utaviacha, utaviacha. Sasa zingatia moyoni, ushindwa kwa kuangukia mbele, useme sasa ninarejea kwa yeye aliyeniumba. Yupo na Bwana mmoja Yesu Kristo, atakupokea. Haleluya. Nimeleta habari njema kwako. Haleluya. Sasa ngoja nikupe ushuhuda mmoja ambao huwa nipata mzuri sana kwa habari ya kushindwa kwa kuangukia mbele. Mwaka 1968 Tanzania iliwakilishwa na mtu mmoja anaitwa John Akwali. John Akwali kutoka Manyara, wilaya ya Mbulu, kwenye mashindano ya riadha ya marathon. Sasa alikuwa mwakilishi pekee mbio ndefu za riadha. Sasa John Akwali akaanza kukimbia, ameanza kukimbia, ameanza kukimbia, ameanza kukimbia. Sasa wenzake wakawa wamekwisha kumwacha John Akwali kutoka Tanzania. Sasa anaanguka, anainuka, mpaka na zile raba za michezo zikawa zimechanika chanika. Sasa miguu inavuja damu, maana mpaka na raba zimechanika. Ameanguka mara kadhaa John Akwali. Unajua kilichotokea?
Yule John Akhwari akaendelea kukimbia, akaendelea kukimbia, akaendelea kukimbia. Ilitosha kusema kwa haya niliyoyapitia, anabaki anatembea anachechemea, siwezi kupata ushindi wowote, maana wenzake wote wameshampita. Umeona? Sasa kilichokuja kutokea, unajua kilitokea nini? Wakati sherehe za kutoa zawadi zimefungwa, wakupewa nishani za dhahabu wamepewa, nishani za fedha wamepewa, nishani za shaba wamepewa. Sasa wanatawanyika kwenye uwanja. Sasa geti liko wazi, wanamuona John Akhwari anakuja anachechemea, anakuja anachechemea, anachechemea. Sasa unajua kilichotokea? Watu wakamfuata na makamera, wakasema huyu ni mtu wa namna gani huyu? Ameendelea kukimbia licha kujua kwamba ameshashindwa. Umeona? Pamoja na kwamba ameshajua kabisa nimeshashindwa, lakini John Akhwari akaendelea kukimbia mbio. Sasa alipofuatwa na waandishi wa habari wa kimataifa, wakamuuliza swali, wewe umewezaje kuendelea kukimbia pamoja na kwamba umechubuka, una mavidonda, unavuja damu? Kwa nini hujaacha tu, unaendelea kujitesa? John Akhwari akawaambia jibu, akawaambia hivi, Watanzania hawakunituma kuja kuanza mbio, walinituma kuja kuanza mbio na kumaliza. Umesikia jibu la ajabu sana hilo. Watanzania hawajanituma kuja kuanza mbio na kuishia njiani, wamenituma nije nianze nimalize. Kwa hiyo maana yake akawa shujaa aliyeshindwa. Ni shujaa lakini shujaa aliyeshindwa, John Akhwari. Sasa mwanzoni mwa miaka 2000 John Akhwari yuko kule Mbulu analima vitunguu, ameshazeheka sasa. Anashangaa anafuatwa na watu wanaotoka kwa chama cha riadha duniani, wanamfuata, wanamwambia, bwana, tumekuja tunataka tukupe tuzo. Ulifanya kitu ambacho ni wachache wanaweza kukifanya. Uliweza kuanza mbio na kumaliza licha ya kwamba ulishashindwa. Hiyo nao ni alama uliyoiacha. Maana yake John Akhwari alishindwa kwa kuangukia mbele. Haleluya. Nawezekana umekuwa unapita kwenye changamoto za ajabu, unavuja damu, moyo wako una huzuni kutokana na mambo ambayo umeyapitia. Na wakati mwingine kuna watu wengi sana wanaishi kutokana yale walioyakosea jana. Unawaza kwamba hayo unayoyapitia ni matokeo ya makosa uliyoyafanya siku zilizopita. Wewe una uchungu sana ndani ya moyo wako, una uchungu mno ndani ya moyo wako, kwa sababu wewe unaishi jana, hauishi leo. Unaishi uliyoyapitia nyuma, hauishi unachokiamini mbele. Umeona? Kwa hiyo usiishi kwa majeraha uliojeruhiwa, usiishi kutokana na ulivyoshindwa mwaka jana. Haleluya. Watu wengi sana wana huzuni, wana maumivu, na watu wengine wanakuta wanatamani hata kujinyonga. Inawezekana unayenitazama hapo umekata tamaa, unawaza kwamba hayo unayoyapitia ni makosa ya uliyoyafanya siku za nyuma. Kwa hiyo wewe una mtazamo hasi ambao huo mtazamo unakupelekea sasa, ndio maana unajikuta hata kwenye maisha ya watu unaangalia makosa zaidi kuliko mazuri ya watu. Yaani wewe unaangalia makosa zaidi kuliko mazuri ya watu walionayo. Hiyo ni kwa sababu wewe unaishi unaongozwa na makosa. Maana yake una uchungu ndani ya moyo wako. Moyo wako una uchungu.
Lakini John Akhwari, unaona kaweka rekodi ambayo pengine haijawahi kuvunjwa, akawa shujaa aliyeshindwa. Swali, umewahi kushindwa mara ngapi? Umewahi kushindwa mara ngapi? Na uliposhindwa ulifanyeje? Umeona? Umebaki ni mtu wa kulaumu watu. Unalaumu watu, naanza kuwaza haya maisha ni kwa sababu ya wazazi wangu hawakunisomesha, ndio maana naishi hivi. Umeona? Ni kwa sababu ndugu zangu wamesoma, wana kazi, hawanisaidii. Umebaki maisha yako ni ya kulaumu. Mungu amenituma kwako, shindwa kwa kuangukia mbele. Maana yake chukua hatua, kunguta mavumbi sasa, songa mbele. Hakuna mtu atakayewajibika juu ya maisha yako hapa duniani. Utawajibika juu ya maisha yako wewe mwenyewe. Hakuna kitu kitakachobadilika kwenye maisha yako usipohusika binafsi kukibadilisha. Maana yake ni kwamba watu wengi wanaposhindwa, asilimia kubwa sana wanaishiwa nguvu za kuendelea, wanaishia nguvu za kuendelea. Wanalaumu watu, wanalaumu wazazi, wanalaumu mazingira, wanalaumu serikali, kulaumu laumu. Shindwa kwa kuangukia mbele. Na inawezekana umekaa sasa, umekata tamaa, unanitazama, umekata tamaa, maana umekuwa unafanya mambo mengi sana, mengi mno, lakini haleti matokeo. Na mwisho sasa umeamua kukata tamaa kabisa, umekaa. Nachosema, nyenyuka hapo ulipo, kunguta mavumbi, endelea, jilipue, haleluya, kwa sababu maisha yatabadilishwa na wewe na Mungu akikusaidia. Sasa utasema, mchungaji, nimefanya kila njia, lakini wapi? Changamoto, tatizo lako, unatumia akili zako, unategemea akili zako. Anayeweza kakusaidia, anayeweza kakutoa hapo, akakupa nguvu, haleluya, haleluya, akakupa nguvu. Nikusomee andiko la mwisho, kitabu kile cha Isaya sura ile 41. Isaya, ile kitabu cha Isaya, andiko hili nikutie moyo wewe ambaye pengine umekaa umekata tamaa. Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ile 40, anasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Umeona? Bwana Mungu hazimii wala hachoki. Kwa hiyo akiwa ndani yako, yeye akiwa dereva wa maisha yako, Yesu akipata nafasi ndani yako, anasema hazimii wala hachoki, hazimii wala hachoki. Anasema akili zake hazichunguziki. Yeye anawaongezea nguvu wasio na uwezo, huwapa nguvu wazimiao. Umezimia, umezimia tayari, maana yake unaelekea kifo. Sasa anasema yeye anawapa nguvu wazimiao. Anasema hata vijana watachoka, watazimia, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa miguu hawatachoka, wataruka, watakwenda kama tai, hawatachoka. Tai, tai, nitaka nikupe tu mfano wa tai. Tai, sikiliza na nitazama. Tai ni ndege wa ajabu sana ambao Mungu amejifananisha naye. Tai ni mfalme wa ndege duniani.
Ana uwezo wa kwenda maili nyingi sana bila kuchoka. Ana uwezo wa kuona mbali kuliko ndege yoyote. Sikiliza, tai anapofikisha miaka 40 anakuwa ameshachoka, amezeheka. Makucha yale ya miguu tayari yameshachoka, hayawezi akararua vizuri nyama, na ule mdomo unakuwa umekwisha kuchoka tayari. Lakini tai anafanya maamuzi magumu, anafanya maamuzi magumu. Unajua maamuzi anayoyafanya? Anatafuta kwenye mlima mrefu, kwenye majabali, anaenda kwa muda wa siku 75 juu kule kabisa kwenye mlima ambao kuna majabali. Akishafika kule, tai anachokifanya hashuki kule chini. Maana yake ni sawa sana kusema ameenda kwenye faragha kufunga na kuomba pengine. Maana yake siku 75, maana yake ni miezi miwili na nusu. Anachokifanya tai, anaanza kulalua ule mdomo uliochoka, anaulalua na upigiza kwenye mawe, pigiza kwenye mawe, ule mdomo unararuka. Ukishararuka anahamia kwenye makucha. Akisha anararua yale makucha, pigiza kwenye mawe, pigiza kwenye mawe, yale makucha. Ndani ya siku 75 mdomo mpya umekwisha kurejea, makucha mapya yamekwisha kurejea. Tayari tai anashuka chini kwenda kulalua sungura kama zamani. Maana yake anapata nguvu mpya. Anasema mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Tai anakataa kufa akiwa na miaka 40. Anashindwa kwa kuangukia mbele. Anasema sikubali kufa nikiwa na miaka 40. Sikubali. Tai anaamua kulipa gharama. Anaenda juu mlimani, sehemu kwenye nyika, anafanya maamuzi magumu tai. Halafu baada ya hatua ile, tai anaweza kaishi miaka 70. Maana yake miaka 30 anailipia gharama. Miaka 30 analipa gharama. Kwa hiyo tai ana uwezo wa kuishi miaka 70. Si ni miaka ya kibibilia hiyo? Ndio maana Mungu amemtolea mfano kwenye Biblia kwamba wamngojao Bwana hawatachoka, watapanda kwa mbawa kama tai, wala hawatazimia. Umeona? Maana yake ni kwamba natamani sana Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, maana akiingia ndani ndiye anayekuwezesha kushinda. Atakupa na Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu inamwezesha sasa kukabiliana na kila mazingira yenye changamoto. Roho Mtakatifu atasema na wewe, atakukumbusha, atakufundisha hata stadi za kawaida za maisha. Atakufariji, yeye ni mfariji, atakutia moyo kwamba usikate tamaa, songa mbele. Sasa umeanguka, umekaa, umezimia kiimani, umezimia kiroho, umezimia kimaisha. Yesu amenituma kwako, sasa inuka. Cha kwanza kabisa, mpe Yesu maisha yako, akuokoe. Yesu aingie ndani yako. Hayo uliyo nayo ni cha mtoto kwake. Atakuvalisha vazi, atakuvalisha pete, atakuvalisha na viatu miguuni, na atachinja na namba aliyenona. Maana yake utaanza kuziona baraka za Mungu. Inawezekana unasema, mchungaji, nilishakata tamaa kabisa kuendelea na ndoa hii kabisa, mwanaume amenichanganya sana, shakata tamaa. Nasema rudi chini, Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Kunguta mavumbi, cha msingi Yesu achukue nafasi katika maisha yako. Nasema nilishakata tamaa kuendelea na biashara, kuendelea na miradi, nimekuwa na jaribu hiki kinashindikana. Naweza sema shindwa kwa kunguta mavumbi, songa mbele. Umeshashindwa kwa habari ya imani kutokana na vikwazo ambavyo mnapitia, iwe ni kwenye huduma, popote pale. Nasema usishindwe kwa kuangukia nyuma, angukia mbele kama Daudi, angukia mbele kama mwana mpotevu, angukia mbele kama John Akwali, angukia mbele kama yule dereva, angukia mbele kama tai. Utamwona Mungu akifanya mambo makubwa sana ya ajabu. Sasa nataka niombe kwa ajili yako.
Wewe ambao unatamani mpe Yesu maisha yako, uokoke sasa, kokote kule, ubadilishe mfumo wa maisha. Yesu abadilishe kila kitu, ya kale yatapita. Utashangaa atakupa maisha mapya ya ajabu. Sasa pale pale ulipo, funika macho yako, alafu nifuatishe sala hii pale tulipo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako, nilishakata tamaa kabisa, sasa nainuka tena kwa neno hili. Naomba Yesu, chukue nafasi ndani ya moyo wangu, uweke makao, nipe na Roho Mtakatifu wa kunifundisha, wa kunifariji, wa kunitia nguvu, wa kuniwezesha kushinda. Kuanzia sasa, hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, hali ya kuzimia naikataa. E Yesu, nipe nguvu zako kuanzia sasa. Asante Yesu kwa sababu umenisaidia. Sasa nataka niombe na wewe, wewe ambaye sasa ulikuwa umechoka kabisa, umezimia kabisa, umeishiwa nguvu za kuendelea. Nataka sasa niombe Mungu akupe popote pale unapolitazama duniani. Baba, katika jina la Yesu, namleta ndugu yangu aliyesikia neno lako popote pale alipo duniani, kwa jina la Yesu, ameshaishiwa nguvu, akakata tamaa, kafika mwisho. Naomba mpe nguvu zako tena. Wewe umesema wewe hauchoki wala hauzimii. Mpe nguvu zako, mpe uweza wako, mpe neema yako ya kusonga mbele kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Weza na nguvu zako Bwana viwe juu yake sasa. Ninaamuru hali ya kukata tamaa imuachie sasa. Toka pepo, toka nguvu za kuzimu, roho ya kukata tamaa ninaiamuru sasa. Kila mikandamizo, kila hofu na mashaka, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie kijana huyo, toka, mwachie baba huyo. Achia biashara yake, achia miradi yake, achia huduma yake, achia vipawa vyake, achia ndoa yake, achia uchumi wake kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina. Sasa ninaamini Mungu amefanya kitu kwako. Unaweza ukawasiliana, naona namba ya simu hapo, lakini pia unaweza ukatuma hata sadaka yako. Hiyo sadaka yako sasa inene, mwambie Mungu, napanda mbegu hii sadaka hii ili Mungu unipe nguvu, niongezee nguvu za kusonga mbele katika yale yote ambayo ulikuwa unapitia. Utamke neno, halafu na mimi nitaomba kwa ajili yako. Halafu popote pale ulipo duniani, takukaribisha kwenye ibada zetu katika mji wa Ifakara, katika mkoa wa Morogoro, katika nchi ya Tanzania, katika Afrika Mashariki na Afrika pia, kokote kunakonitazama duniani, ninakukaribisha sana. Tunamwona Mungu akitenda mambo makubwa sana ya ajabu, Mungu akifungua watu kwa namna kipekee. Endelea kufuatilia katika channel hii ya YouTube, lakini pia unaweza ukaona unapata mafundisho kwenye channel ya YouTube pia. Andika tu Innocent Julius Konongo utapata kwenye YouTube, lakini kwenye Facebook pia endelea kufuatilia, lakini pia kwenye TikTok. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine.